Mama,
Naam.
hivi baba yuko wapi?
Baba yenu wa nini tena jamani wanangu?
Yaani mama, mimi na njaa.
Poleni sana wanangu. Si mnajua tena baba yenu ameondoka asubuhi, alafu hajasema anaenda wapi. Na mpaka sasa hivi mlivyoniacha asubuhi, mpaka sasa hivi ndivyo mlivyonikuta.
Mama, mimi njaa bana, njaa inaniuma.
Nimewambia poleni wanangu, sasa tunafanyaje? Baba yenu huwaga anaondoka, haniachii chochote kile. Mpaka sasa hivi baba yenu ameondoka na sijui yuko wapi. Hata mimi nipo tu hivi hivi. Tangu jana tumeshindia uji. Jana hiyo mnaona kabisa nyewe wenyewe. Sasa tunafanyaje wanangu?
Kwani mama, kwani baba hajakuaga?
Hajaaga na ameondoka, hajaacha chochote kile. Lakini na nyie ni waoga mno. Kwa nini mnamuogopa baba yenu? Mwe mnamuomba chakula, yeye anatoka hapa hivi anaenda kula huko hivi anarudi ameshiba. Kila siku.
Baba alivyo mkali, yaani ukimuongelesha tu kidogo anaweza kukupiga kabisa mama.
Sasa kama juzi mlivyoondoka hapa mkaondoka mkaenda kule, mmeenda huko mjini, mmemkuta anachoma nyama. Kwa nini hamkuanza kumuomba?
Ah, mama, yaani baba akikuangalia tu machoni hivi.
Baba yenu ndio hivyo sasa mnamuogopa. Ni mkali kweli, akifika hapa ni shida. Mnatakiwa mfuate baba yenu mwambie baba, sasa hivi hatuna chakula. Mimi kama mnavyoona wanangu, napigwa mateso kila siku. Mpaka sasa hivi hapa mnavyoniona, sijala. Jana kwenyewe tumeshindia uji. Sasa wanangu tunafanyeje? Lakini cha kufanya, ngojeni aje, mimi nitakuja niongee naye.
Ehe. Na hapa. Wewe. Makaa hapa jinga jinga pale.
Mama, mwambie baba asitupige mama. Mama mwambie baba asitupige. Mama mwambie.
Ni shida nini?
Mwambie mama asitupige.
Na wewe ni mkali mno.
Kwa hiyo unasemaje?
Yaani unakuwa mkali, yaani wewe umetoka asubuhi, tangu asubuhi mpaka sasa hivi.
Nini maana ya mwanaume?
Mimi nimekaa na wanangu hapa hivi tunapiga story.
Nini maana ya mwanaume?
Kwani shida ukiwa mwanaume ndio unakuwa unawanyanyasa wenzako?
Mimi ni mwanaume.
Ah.
Kwa nataka niwe na sura ya kike kike hapa.
Wanaume na wewe unabaki unaenda kula huko hivi kwa mara yako huko hivi unapambana nao, alafu unakuja unaanza kupiga unapiga wanangu hapo.
Futa kauli. Futa kauli. Na ujiheshimu.
Kwani shida nini? Shida nini? Unakuja hapo umekuwa mkali. Umetoka huko sisi tumekaa.
Mwanaume lazima ni kichwa cha nyumba.
Hata kama ungekuwa kichwa.
Unakaa na watoto wanakaa sababu wanachafua chafua makocha. Wewe. Ehe, wewe njoo. Njooni hapa.
Kwani wanangu wamefanyeje?
Njooni hapa.
Wamefanyeje lakini wanangu?
Ameenda shule?
Ndio baba tumeenda.
Haya, kakae huko. Kaa huko. Mnakaa hapa sebuleni.
Si.
Kuna shida gani?
Sasa hivi kweli mume wangu, kwani unashindwa kukaa vizuri na watoto wako, unaongea nao?
Ah, niambie kuna shida gani nyumbani? Nimekujengea nyumba, kuna makocha hapo nimenunua. Shida yako nini?
Sasa kwani shida ni kujenga nyumba jamani mume wangu?
Shida yako ni nini nyingine?
Hapa tangu asubuhi hatujala. Mimi na wanangu kama ulivyotuacha, umeondoka asubuhi hujaniaga, umeenda wapi? Umeenda wapi?
Yaani nyewe msila hapo nyumbani?
Sijajua. Sasa jamani, kwani kulikuwa na chakula huko ndani?
Hakipo, kimeenda wapi?
Kuna chakula?
Kimeenda wapi?
Hebu nenda kaangalie sasa jikoni humo kama kuna chakula.
Ni juzi ulikuwa na wewe nani juzi usienda kusaga wewe?
Amesaga nini? Amesaga nini? Tangu ulipotuachia ile 1000.
Haya, Jumanne kununua dagaa.
Dagaa wa wapi?
Ule mlenda ulikuwa unakaa kule ndani.
Kulikuwa na furu tulizimalizia juzi. Jana tumeshindia uji.
Acha kunigombesha nyie. Kwanza unajua usiongee na mwanaume kwa habari ya chakula. Mwanaume mpe mipango mikakati.
Hata kama una mpango unaishije bila kula?
Mimi na kujenga nyumba, unanisikiza? Kununua kiwanja, unanisikiza vizuri? Halafu na mipango nayoenda kuongea na wanaume wenzangu kule nje. Tunakaa pale tunapanga mipango.
Wewe mipango bila kula nyumbani kwako?
Unataka nishinde nyumbani?
Mipango bila kula nyumbani kwako? Hawa watoto wanaishije? Hawa watoto wanaishije?
Hawaishi.
Wanaishije bila kula?
Maiti mimi mahindi.
Watoto wanakuwa wanaenda kuombaomba huko chakula.
Nye.
Ah, huo sio wanaume bwana. Hapana. Mimi nimekataa. Hamna.
Kwa hiyo unataka nini?
Ah, mimi tunataka chakula, chakula humu ndani.
Hamjala.
Mwanaume gani uleti chakula?
Hamjala.
Ah, mwanaume gani uleti chakula humu ndani? Hatujala, hatujala.
Hamjala. Kwani usipike mlenda?
Wewe mlenda kila siku mlenda. Kila siku mlenda.
Sio mboga.
Sasa hata ingekuwa mboga, ni emergency hiyo. Wakati tunatumia Muda mwingine mnachanganya changanya, wanaume wanatakiwa tujali jamani, familia mtujali.
Alafu unajua wanawake wengine bwana, ukimjengea nyumba anapa. Unajua kuna watu hawana pa kuishi, hawana pa kulala, hawana nyumba.
Hapana, hapana.
Una bahati kuolewa na mwanaume kama mimi.
Hapana baba Ima, hapana bwana, hapana baba Ima. Hapana, hatuishi hivyo.
Yaani una bahati sana.
Familia ziko hivyo. Hebu angalia familia zingine zinaishije.
Wewe unataka tuishi kama wanavyoishi?
Mimi mwenyewe tu mpaka sasa hivi viatu vimeisha.
Unataka tuishi kama wanavyoishi majirani?
Kwani shida nini?
Ah, tuishi wanavyoishi majirani?
Kunitunza mimi mkeo. Kunitunza mimi mkeo. Kwanza nimechoka na hili wigi.
Kumbe nikiondoka unaenda kuangalia maisha ya watu.
Nimechoka. Nimechoka na hili wigi, nimechoka. Nimechoka na hili wigi.
Kwa unataka kufanyaje?
Nataka nikasuke, nataka hela.
Nyoa.
Nataka hela nikasuke.
Wenzio wa Sabato wananyoa.
Ni hao ni Wasabato.
Wasabato wananyoa.
Achana na mimi. Mimi sio Msabato baba.
Gani hili?
Mimi sio Msabato baba.
Nyoa.
Naomba niache. Naomba niache.
Umependeza mke wangu.
Naomba niache.
Umependeza mke wangu.
Naomba niache. Naomba niache, usinitanie.
Umependeza mke wangu.
Naomba niache. Na alafu unataka kunipanda kichwani.
Umependeza. Yaani una bahati kuolewa na mwanaume kama mimi.
Unataka kunipanda kichwani mwanaume. Unataka kunipanda kichwani we mwanaume.
Tena wewe nyamaza.
Nipige, nipige. Nipige.
Unasemaje?
Nipige.
Unanijua wewe?
Unafikiri sina kweli? Tumekutana wote ni watu wazima.
Hivi wewe unanionaje mimi?
Sasa kwani unipige, unipige.
Hivi mwanamke.
Unipige, unipige, unipige.
Kipigo. Kaone. Jinga kabisa.
Nipige, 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 piga.
Ndio maana mimi sipendi kuja nyumbani. Ukifika nyumbani kelele.
Piga, piga baba, piga.
Ah.
Utajionea baba, piga.
Niende tu nika.
Oho.
Unaendelea?
Nipige.
Unaendelea?
Nipige.
Si nikanyanyue nikahamize. Wewe. Jinga kabisa.
Kaka, unajua hii kazi tuliyopewa na mama hii tunataka tuifanye baba.
Ehe.
Hii baba baba.
Wewe umekimbilia wapi?
Mama ametuambia tuje tu.
Mnafanyaje?
Mama ametuambia tuje tukate mtama hapa.
Mtama kwa ajili ya nini?
Tuweze kupata unga.
Wewe una sauti.
Mama ametuambia kwamba tuje tuchume mtama hapa tukatengeneze.
Wewe mnafanya nini Madu?
Mama ametutoa ndani akatuambia tuje tutengeneze nani shamba hapa kwa ajili ya chakula.
Ah, chakula.
Ndio.
Sasa nyie nataka muwe na akili nzuri, sio kama mama yenu.
Ndio baba.
Mama yenu ana akili mbovu. Na nyie anataka kuharibu. Kwanza mmeenda shule.
Ndio baba, tumeenda.
Hebu sogea hapa. Unajua na wewe akili zako kama yani zinarefuka tu akili kaa chini.
Hapana. Hapana baba, hapana baba.
Zinarefuka akili unaacha chini wewe.
Baba nisamehe baba.
Acha ujinga.
Baba usinipige baba.
Unarefuka akili inakuwepo.
Hapana baba, nisamehe baba.
Wewe naye unakomaa komaa tu.
Hamna baba, hamna baba.
Mama yenu ndo mnashirikiana naye?
Hapana baba.
Baba tumetoka.
Anawaambia upumbavu kuhusu mimi.
Baba tumetoka.
Hapana baba.
Mimi nani yenu?
Wewe ni baba.
Sasa
Tusamehe baba, tutarudia, tusamehe baba.
mnasoma 2 mara 2, 2 mara 2 toa 4.
Ndio tunasoma baba. 4. Mimi mamito wa 4.
Unaona hayana akili.
Hapana baba, akili tunazo baba, akili tunazo baba.
Hayana akili. 2 mara 2 toa 3.
Na
2 mara 2 toa 3. Unaona? Nasomesha nini?
baba tuna njaa.
Bora nijenge nyumba tu. Sasa chuma haya mkale na mama yenu.
Lakini baba, baba tunaandaa, uwezo ukaenda shule jana baba.
Haya, chakula peleka mama yenu akapike.
Ndio maana tunakuwa baba hatuelewi baba, maana
Na naondoka naenda kuwaletea vitu vingine hapa. Mimi mwanaume kazi yangu ni kujenga. Chakula, huku mavazi. Wewe ni nguo za shule. Wewe kaptura ya shule iko wapi?
baba si unaona, lakini si kaptura ya shule imeshaisha ndio maana vaa hii baba.
Haya, chuma chakula. Naenda kuleta vitu vingine. Mimi nataka familia yangu ionekane nzuri.
Ah!
Kaka, ndo kazi yako hii.
Kazi yangu hii baba.
Ase hongera bwana.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Habari vibana? Unajua mimi na jambo moja.
Ehe.
Nataka tu nisaidie. Pale nyumbani shemeji yako amekuwa msumbufu sana.
Anakusumbua nini?
Analalamikia chakula, chakula, watoto hawali watoto. Hebu nishauri kidogo rafiki yangu. Unaonaje?
Mwanamke analalamikia chakula.
Chakula.
Unaona mjengo?
Bwana, mbona kachuma kazuri sana.
Unaiona hii shughuli, angalia paka kule, angalia paka kule.
Umejitahidi sana.
Wewe achana masuala ya vyakula.
Basi hebu nitakuja jioni tutaongea.
Wewe unisikilize. Sasa sikiliza. Wewe zingatia kujenga. Yaani mwanaume nyumba kwanza. Masuala ya vyakula nini? Watakula hata makande. Wewe si una mahindi ndani?
Kuna mtama nimelima pale nyumbani.
Ehe. Eh.
Kuna maharage, kuna viazi.
Ehe. Mm.
Lakini pia huwa nataka siku ya mnada pale nazoa madagaa pale nawaletea.
Mm.
Sasa
Sasa sikiliza sasa. Wewe usimsikilize mwanamke. Wanawake ni watu wa kelele kelele, achana naye.
Wewe zingatia maendeleo, mwanaume maendeleo. Wewe fanya nunua bati, peleka mjini.
Nunue bati, mbao.
Nunua bati, mbao, lete nondo.
Sawa.
Jenga pale nyumbani kwako, mwanamke atakuheshimu tu.
Yaani una ushauri mzuri sana.
Mimi sina kwambia.
Sasa sikiliza, jioni pale kwenye nyama choma. Nyama choma kama kawaida.
Wewe njoo. Ah, kama kawaida.
Mimi nitalipia.
Wewe njoo.
Nitalipia nyama choma.
Ah, unakumbuka ile.
Jana bwana tulikula nyama, ile mama pale anapika. Kuna sehemu nimeiona wana nyama choma nzuri.
Una chimbo jipya? Usiniambie.
Saa 12 tukutane pale.
Tukutane jioni.
Haya. Basi leo nakuacha.
Sawa sawa, baadaye sana.
Haina shida.
Haya haya.
Unajua nilikuwa napita naenda kwa nani hapa? Si yupo?
Sawa, hamna shida. Ngoja mimi nimalizie kuangalia mazingira hapa, niongee na fundi wangu hapo.
Basi sawa. Wewe bwana malizia. Haya haya. Haya haya. Hivi. Wewe ni mgonjwa nini? Ujala. Huyu vipi? Inaonekana hajala huyu.
Alo blaza, naomba hela yangu.
Shusha kwanza. Wewe nani?
Naomba buku tatu yangu.
Madu. Njoo hapa Ramsa.
Njia yenyewe mbaya hii. Naomba hela yangu.
Ngoja washushe. Haya, shusheni mzigo.
Fungua mzigo huo. Ah, bla, nipe changu.
Shingapi?
Buku tatu. 3,000 toka mjini.
Acha utoto, acha ujinga.
Naomba 3,000.
Kwani baba mbona mmeanza kubishana baba?
Naomba 3,000 yangu bwana.
Wewe shusha mzigo. Sikiliza. Chukua hela.
Ah, blaza hiyo mimi sichukui bwana.
Unachukua hela uchukui?
Naomba acha usifungue, mimi narudi na mzigo.
Dogo.
Oya usifungue.
Sasa baba tena ndo nini tena hiki baba?
Hivi unanijua wewe?
Naomba 3,000 yangu.
Baba ndo nini tena hiki baba?
Blaza hamna.
Unanijua wewe?
Blaza hamna. Basi naomba hiyo hiyo 500. Naomba hiyo hiyo 500. Poa.
Chukua sauti neno, ondoka hapo.
Poa.
Beba tushushe.
Haina shida. Mungu atanilipia. Haina shida. Poa, shusheni ya mizigo yenu mwende.
Nenda.
Mungu atanilipa.
Nenda.
Wewe si unifahamu babe.
Wewe unaona kama mimi nani?
Tutakutana siku nyingine.
Yaani 3000 mimi kutoka mjini hapa.
Poa, utakutana na babe wenzio.
Dogo.
Poa, wewe usinipige. Usinipige.
Hebu shusha mzigo wako ondoke.
Mimi Mungu atanilipia.
Madu shusha.
Poa, haina shida.
Anenda.
Poa, haina shida.
Toa toa watu shamba hili.
Haya. Haina shida. Mimi Mungu atanilipia.
Aingizeni ndani. Pita ndani.
Mimi Mungu atanilipia. Mimi naenda zangu.
Ingiza ndani. Baba yenu yuko wapi? Nimeleta vitu hapa. Kuna vitu mwanaume unaleta nyumbani. Leta vifaa vya ujenzi, leta mabati, leta mbao, leta nondo. Sasa mwanamke anadai chakula hapa. Unafanya vitu vikubwa vya kiwanaume, unaleta mabati nyumbani. Kwa wanalialia njaa. Kuleni mtama, kuleni viazi na mlenda na dagaa. Mwanaume analeta mabati na vitu vya maana. Ingiza ndani haraka haraka. Nafikiri hivi vitu kuvipata ni rahisi. Ni gharama hapo imetumika. Tembea wewe ni wanaume. Ingizeni ndani huko. Wekeni vizuri.
Hodi hapa.
Karibu
Mama hiyo anayo mabati tena. Nini tena?
jamani, karibu
Eh?
Asante sana bwana.
Shem, karibu, karibuni.
Asante sana shehe. Bwana asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina amina. Habari ya uzima.
Salama kwema.
Za hapa nyumbani.
Ah, mama Jose karibu,
Shehe.
Jamani, masiku.
karibu Shosti, karibu, karibuni jamani,
Asante.
Asante sana shehe.
karibuni, karibuni jamani, karibu sana, karibuni.
Asante sana. Asante. Asante.
Shehe, hatuwaoni kanisani.
Ni kwamba Shem, kuna shida kwenye familia yangu. Mme wangu anaondoka asubuhi, anarudi usiku, haniachii chochote kile ambacho tunaweza tukala hapa nyumbani. Kiufupi ni kwamba tunashinda njaa.
Kwa mimi napambana tu na hali yangu. Ninatamani sana angalau niwe kama watu wengine. Umeona? Hamna chakula ndani. Nitamani angalau ningewachinjia hata kuku.
Ah, kaka. Habari za leo?
Salama mzee.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Ah, shemeji.
Shemu, sasa sifiwe.
Karibu sana. Amina.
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 Za uzima.
Karibuni sana. Nzuri.
Asante sana.
Za kupotea siku nyingi.
Tunamshukuru Mungu. Karibuni sana. Mmefika saa ngapi?
Tumefika sio muda mrefu sana.
Ah, karibuni sana. Na mimi nilikuwa nimeenda kuhangaika kidogo huko. Unajua mimi mwanamke mimi namjali sana. Nimenunua mabati mapya, nimeweka mbao na vitu na kaujenzi kidogo. Maana lazima umjali mwanamke, ujali familia.
Hapana Shem.
Mwanaume ni kupambana.
Shem, Shem.
Ni jambo la heri.
Shem anachokwambia huyu rafiki yako, hapana.
Unataka kusemaje wewe?
Hapana. Hivi kweli Baba Ima, unanijali nini?
Hayo sio ya kuongea mbele ya wageni.
Ah, unanijali nini? Kila siku tunashindia dagaa, dagaa mlenda, dagaa mlenda.
Shem, shem. Shem.
Shem, ni bora Shem, ni bora Shem, bora Shem, bora
Kweli kweli Shem,
Si unaona sasa?
nataka tu nikwambie.
ni lenu naliongea Shem. Basi
Shem, bora nikwambie tu Shem.
Kwa hiyo anataka mimi nizalilike mbele ya wageni.
Shem, usiwe na jazba Shem wangu.
Hapana, hapana Shem, mimi siwezi nikavumilia.
Subiri
Na mimi natamani kuwa na ndoa kama ya kwako Shem.
Usiwe na jazba Shem wangu.
Na mimi natamani kuwa na ndoa kama ya kwako.
Mzee mwenzangu. Mzee mwenzangu, mzee mwenzangu.
Hapana.
Basi Shem
Msikilize, anataka aongee, msikilize.
Hapana Shem, hapana Shem.
naomba nisikilize kidogo.
poa kwanza.
Shem.
Poa.
Usiwe na jazba Shem wangu,
Ananionea rafiki yako Shem.
Kwa lipi?
usiwe na jazba Shem wangu.
Mimi hapa nyumbani nashinda njaa. Ni hivi shemeji, ukitaka uamini ninachokisema, tuwaite watoto wathibitishe tuliyoyasema hapa.
Sawa.
Madu na mwenzio njoo. Madu
Naam mama.
njoo.
Wafanyaje sasa?
Wanataka waje wathibitishe na waongea
Shikamoo.
Marahaba.
hapa.
Shikamoo.
Vijana wangu mpo.
Marahaba, marahaba.
Tupo.
Mmekuwa.
Tumekuwa tena. Asante. Naam mama.
Kaeni, kaeni hapa.
Watoto yanarefuka hata akili anaacha chini.
Kaeni hapa. Si umeona Shem? Umeona Shem haya maneno anayosema huyu? Umeona?
Kweli, ila Mungu
Waulize watoto hawa hapa. Wanashinda njaa, washindi njaa.
Wanafanyaje watoto?
Wanakula wapi hao? Hata kama ungekuwa wewe ndio mtoto sasa.
Kama ni hivi, ndugu yangu, yaani umeona hapa kelele za mwanamke huyu. Ndio maana mimi huwa napenda na marafiki zangu kule nachoma nyama tunakula. Nikija hapa nimeshiba.
Shem, kinachoongelewa na huyu Shem.
Kama ni kelele hizi, kwa nini hivi? Hata wewe, hebu niambie, hata wewe utafanyaje?
Mzee mwenzangu, mzee mwenzangu, nisikilize mzee mwenzangu.
Kelele.
Haya mambo haya
Na
Nasema ukweli, nasema
yanaongeleka.
kanisani kwetu tulifundishwa mwanamke mwenye kelele.
ukweli. Hawa wanasali.
Si umeona?
Hawa wanasali.
Yanaongeleka, yanaongeleka.
Wanasali na tunakuwa nao kanisani, lakini unachonifanyia wewe.
Wanajua ile imeandikwa mwanamke mwenye kelele. Ipo. Si ipo, haipo kwenye Biblia.
Unachonifanyia wewe haviendani na Biblia.
Ipo kwenye Biblia ila yanaongeleka mzee mwenzangu. Shemu, Shemu.
Shem.
Shemu, nisikilize Shemu. Haya mambo yanaongeleka na yataisha, wala usiwe na shida yoyote. Mzee mwenzangu, ukisoma kwenye Biblia tumeambiwa hawa wanawake tuishi nao kwa akili. Unaona? Kwa hivyo hebu jaribu kuishi kwa kutunza watoto kama mahitaji madogo madogo, maana mwanaume ni kupambana, lakini haya masuala ya kujenga ni ziada tu, ni mambo ya baadaye. Lakini ukiweka amani kwenye familia yako, mambo yataenda vizuri. Kuna usemi unasema kwamba asiyewajali wa kwao, tena sio usemi, ni Biblia inasema asiyewajali wa kwao ni mbaya kuliko yule asiyeamini. Kwa hivyo, yani hata ukiangalia sisi tumefika hapa nyumbani kwako hatujapata chakula.
Chakula nini?
Unataka chakula?
Kwa hiyo mzee mwenzangu, hilo swala zingatia. Sijui unasemaje?
Wageni hawajala.
Hamna chakula humu ndani.
Kwa kweli umeongea maneno mazito sana, yamenichoma moyo wangu. Kwa kweli nimekuwa mtu mbaya, umenilaumu sana. Nimekuwa siwajali watoto wangu. Watoto wangu kwa kweli wakiniona wanakimbia, hata sasa hivi wameenda kumtafuta mama yao. Ninaahidi kubadilika rafiki yangu. Ninaahidi kubadilika kuanzia leo. Kwa kweli umeniongea maneno mazito, kumbe wageni hawajala. Ase, naomba mnisamehe sana ndugu zangu. Kumbe wajibu wangu ni na chakula nawajibika kwenye familia na mavazi ya watoto wangu.
Ni kweli.
Ninaahidi kubadilika kuanzia leo.
Amina.
Nashukuru sana mzee mwenzangu kwa kuja nyumbani kwangu.
Amina. Kama umeahidi hilo, familia itakuwa na amani, itakuwa na furaha sana.
Na mke wangu naye sasa mumshauri kama mlivyonishauri mimi, kwa kweli mimi nimeahidi kubadilika.
Sawa sawa mzee mwenzangu.
Na nitaanza kuja kanisani. Kwa kweli na miaka siji kanisani, sasa nitaanza kuja. Hii ni aibu sasa, wageni hawajala.
Amina. Amina.
Na mke wangu nitamwomba msamaha.
Mama Jose, baba kama una jambo la kusema karibu.
Hata na wewe pia. Hata na wewe pia shosti yangu. Unatakiwa uwe kama mwanamke wa kwenye misali. Mwanamke ambaye anamjali mume wake. Ukimpenda mume wako naye pia atakupenda wewe.
Kabisa.
Mimi nawashauri, mkipendana hata Mungu anakuwepo katikati yenu. Familia yenu inakuwa ni familia yenye upendo kama tulivyo mimi na mume wangu. Si mnatuona jamani?
Shemeji shemeji.
Watoto wetu wana amani, wana furaha.
Shemeji.
Namuheshimu sana Shosti, lakini ananitesa, anatuonea.
Najua unasomaga Biblia, lakini hata pia kama usome Biblia na njoo kanisani utasoma, utajifunza zaidi. Utajifunza jinsi ya kuishi na mmeo.
Shemeji umemaliza. Yaani umeongea vizuri mno shemeji yangu.
Asante Shosti.
Huyu mwenzangu abadilike na yeye. Mimi nimeahidi kubadilika, naanza kuja kanisani.
Asante Shosti, tabadilika.
Kama kwa kuwa tumekubaliana katika haya, basi jamani, angalau tumshukuru Mungu. Na jamani, karibuni sana kanisani. Tusimame tu angalau tuombe.
Mzee mwenzangu, mimi kabla hatujaomba, naomba nimwombe msamaha mke wangu.
Ndio mzee wangu.
Mke wangu, naomba unisamehe. Nisamehe yaishe. Tunaanza upya. Wanangu, watoto wangu, naomba mnisamehe.
Ndio baba.
Mimi nabadilika, tutaishi kwa amani hapa nyumbani. Sawa wanangu?
Sawa baba, mimi nimekusamehe baba.
Sawa.
Nitawajali, nitawanunulia nguo. Mke wangu, nikitoka hapa naenda kununua chakula sokoni, mje kupika.
Asante baba, nimekusamehe.
Wageni wangu msiondoke sasa. Baada ya maombi nikanunue chakula tuje apike mke wangu ili tule pamoja.
Usijali mzee mwenzangu, usijali mzee mwenzangu.
Sawa? Msiondoke sasa jamani.
Usijali mzee mwenzangu.
Msiondoke. Mimi leo nimeaibika mno.
Ah, usijali,
Haya, karibu sasa
Asante baba kwa kualika.
usijali mzee.
utuombee.
Shem, asante Shem, mimi nataka mimi niwashukuru.
Tuombee. Leo mimi yani
Amina, amina.
Mimi nakushukuru Shem, nakushukuru shemeji yangu,
hata kuvaa kibao sasa mimi nimeacha tena.
Amina.
na mshukuru na Shosti kwa kututembelea. Kwa kweli familia yetu sasa kuanzia sasa hivi, kwa kuwa anasema ameshabadilika mume wangu.
Mke wangu mimi nimebadilika. Mimi nimebadilika, nimebadilika. Mimi nikisema nimesema.
Nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Amina, amina. Amina. Ubarikiwe sana mzee.
Ibada si ni zile zile muda ule ule.
Nashukuru sana.
Ibada ni zile zile.
Nashukuru sana Shem.
Asante.
Amina.
Basi tuombee.
Nashukuru sana Shem.
Madu, barikiwe sana.
Amen, amen. Amina.
Msipate yale mabaya, mfanye yale mema.
Sawa.
Sawa sawa.
Pige magoti ili tuombe.
Mimi niko tayari.
Amina.
Mimi niko tayari.
Amina. Amina. Basi Mama Ima, tunakwenda kuomba kwa ajili ya familia hii. Tufumbe macho.
Funikeni macho wanangu.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa miungu, Mungu unayetenda makubwa na ajabu. Jehova, achilia uweza wako na nguvu zako Baba, ukawatetee familia hii, ukaachilie nguvu na uweza Baba, ukawasaidie, ukawawezeshe, ukaachilie baraka, ukaachilie Bwana Roho wako wakakupenda wewe Baba, wakaweza kukuja kanisani.
Zako ukawe katikati yao wewe mfalme wewe unayestahili sifa na utukufu Bwana. Nakushukuru Bwana kwa maana umekuja kuonekana tena wafanye wawe na upendo,
Jehova, jina lako
Amen.
wawe na amani, wawe na
ukawawezeshe katika
Amina.
uweza,
jina la Yesu Kristo.
Amen.
wawe na nguvu.
Amen.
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 Amen. Amen.
Barikiwe sana mzee mwenzangu.
Amen. Amen.
Barikiwe sana.
Nimebadilika.
Barikiwe sana.
Nimebadilika.
Hongereni sana.
Nimebadilika.
Amina. Hongereni sana.
Nimebadilika.
Karibuni sana kanisani.
Amina.
Asante.
Amina, amina.
Tunashukuru sana baba.
Nikanunue chakula tuje tule. Tukaeni jamani. Tukaeni wanangu, tukaeni.
Amina, amina, amina.
Naenda kununua chakula tuje tule. Haya yapo au hayapo?
Yapo.
Haya yanatokea au hayatokei?
Yanatokea.
Haya yapo au hayapo?
Yapo.
Haya yanatokea au hayatokei?
Yanatokea.
CMF.
Bwana, fufua kazi yako.
Shangilia Yesu kwa makofi. Imeisha hiyo.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu wapendwa. Mbele yenu hapa mimi ni Jonathan Kiagari, ni katibu wa idara ya wanaume kanisa la Tanzania Assemblies of God Bariadi, kwa mchungaji Askofu Lucas Segesa. Ninachotaka kusema hapa ni kuhusiana na hili igizo ambalo tumetoka kuliangalia hapa punde, ni kwamba kama tulivyoliona, tumeona baba huyu alikuwa anajua yeye katika akili yake kwamba mwanaume nyumba, lakini alikuwa anajenga nyumba bila kujali majukumu yake mengine ya serikali, ya familia. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kuwafundisha wanaume, sisi wanaume kama tulipolingana kutoka kwenye lile igizo, ni kwamba tunataka wanaume wajue Pamoja na majukumu mengine, ni anatakiwa kuonesha kuijali familia, upendo kwa familia, kwa ajili ya nini? Familia iwe na amani, sio najenga nyumba na huku watoto wanashindia uji, saa nyingine wameshinda njaa. Kwa hiyo kwa kifupi, naomba wanaume wachukue nini nafasi zao katika ustawi wa familia. Nadhani kama tungekuwa tunazingatia kwamba mwanaume ni nyumba, watu wanalala njaa, unaona ni sawa. Hata maandiko matakatifu kupitia kutoka kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza mstari wa sura ya 5 mstari wa 8 inakataa hiki kitu, inasema kwamba mtu asiyewajali wa nyumbani mwake anakuwa ameikana nini? Imani. Kwa hiyo ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Timiza wajibu wako ili familia iende vizuri na mambo mengine yaende vizuri. Asanteni sana.